Kumaliza form 4 ndio akaingia akaanzia hiyo sasa ya ulevi vile alianza kupata pesa.
Mm.
Na nimekuwa nikiomba tangu hiyo wakati.
Mm.
Kila wakati mi nilikuwa naomba nikijaribu vile na anaweza wacha hiyo pombe.
Mm.
Wakati mwingine najiuliza kama naweza kuwa na pesa nimpeleke rehab. Juu nilikuwa nasikia uchungu sana wakati naona vile anakunywa.
Mm. Mm. Na familia hapa ambao nataka tusikize testimony, na najua hii testimony kwa wewe mama ambaye uko hapo, labda unataka ku give up na mtoto wako juu labda ako deep tu kwa pombe. Baada ya hii testimony utakuwa na tumaini ya kwamba hata mti ukikatwa unaweza mea tena. So karibu sana mama.
Asante.
Yeah, so labda tungeanza na majina yako.
Kwa majina naitwa Jane Wanjiku.
Yes.
Na ama Mama Maina. Maina ndiye huyo hapa na ni mtoto wangu wa pili.
Yes. Yes. Yes.
Na tangu ajijue akasoma akalewa, nikamlea tu kama watoto wengine, akafika form 2, form 3, akaanza kuingiana na hawa watoto, mambo hizo ya drugs, hizo nini.
Yes. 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 Mm. Mm.
Kumaliza form 4 ndio akaingia akaanzia hiyo sasa ya ulevi vile alianza kupata pesa.
Mm.
Na nimekuwa nikiomba tangu hiyo wakati.
Mm.
Kila wakati mi nilikuwa naomba nikijaribu vile na anaweza wacha hiyo pombe.
Mm.
Wakati mwingine najiuliza kama naweza kuwa na pesa nimpeleke rehab. Juu nilikuwa nasikia uchungu sana wakati naona vile anakunywa.
Mm. Mm.
Kusema ukweli pastor, mimi huyu mtoto hata kuna wakati niliitwa kitu saa 4 usiku akiwa amelewa, amelala kitu kama hii, masaa kama hii.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini ile wakati mimi nilikuja kumchukua, tulimchukua huku mahali na hapa hivi huku tu matopeni akiwa hajielewi.
Mm. Mhm. Mm.
Tulimbeba hivi na baba yake na marafiki wenzake, tukampeleka mahali alikuwa na anakaa.
Mm. Mm. Mhm.
Wakati mwingine tena unasikia unakaa unasikia ako hivi hivi.
Mm.
Hata wakati mwingine kuna wakati unasikia simu, unasikia hiyo kitu unastuka, isikue kuna kitu imehappen baya, ni ile tu hiyo pombe.
Mm. Mm.
Hata kuna wakati alikuja, sijui alikuwa amekunywa nini, alinitusi, lakini nilikuja nikamsamehea.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ikawa hivyo, akawa huku mimi hata matopeni nikasikia vibaya, nikabidi nihame.
Mm. Okay.
Tukaenda huko, lakini yeye akabaki huku.
Kwa sababu ya vile sasa Mm.
Lakini hiyo time alikuja akaingia hii church.
Mm.
Mimi Maina alikuwa anakuja akaniambia, "Mom, mimi nilibadilika, nimeingia kwa church, nimepatana na pastor ambayo amekuwa akiniguide hivi na hivi."
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Kila wakati ananiambia, "Mom, twende tufuate uone hiyo kanisa mimi naendanga."
Mm. Yes.
Lakini wakati ulifika mimi nikakuja, nikaona vile Maina amebadilika, vile sasa mi naona hata yeye amesimama, nikasema mi nitamfuata.
Mm. Mm. Mm.
Na kulingana vile mimi nimeomba na sijai ona sasa hata amebadilika vile alibadilika, ndio nikaamua kufuata na nikuje huku.
Mm. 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 So umeniambia ulikuwa hata na wazo ya kumpeleka rehab.
Na hiyo kitu ilinisumbua sana pastor, ni vile singepata pesa.
Mm.
Juu sasa ukiwa mzazi, mtoto akiingilia hiyo kitu huwanga hata hupati usingizi.
Mm. Ni ukweli.
Hata huwezi, kila wakati ukisikia kitu na mahali imefanyika, unadhani sasa huyu mtoto wako anaweza kuwa mmoja ya hao.
Unadhania ni yeye. Mm. Mm.
So hakuna vile unakuwaga na furaha ukiwa mzazi.
Mm.
Hiyo kitu inaumanga sana, lakini vile mimi niliona amepatana na Pastor Steve, nilifurahia sana na nikawa sasa natamani hata kuja kwa hii church.
Mm. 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 Okay.
Na vile mimi nikakuja nikawa nimeamua nitakaa kwa hii kanisa, nitafanya chochote niwezako na nikuwe na fuata ile
Mm. Amen. Mm. Mm. Mafundisho.
mafundisho unafundisha. Hata sana sana mi huwaambia wafuate ile pasta wetu anatuambia, tusimame na yeye.
Mm. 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 Mm.
Tukiwa hatuna tunaomba, tunamshikilia kwa maombi.
Mm.
Na huwa hata na huko mimi nikisikia mtoto huwa nawaelezea kuhusu hii kanisa na mtu anaweza badilika.
Na sasa yes. Yes. Kwa sababu kuna wazazi wengi saa hii wanapitia mambo mazito ya watoto wao.
Mm. Mm.
Wengine hata watoto wao wameacha shule, wameenda kwa drugs na pombe.
Mm.
Na unajua investment kubwa ya mzazi ni mtoto wake.
Mm.
So hata awe na nyumba nzuri na mtoto anapotelea, aonangi ladha ya kile ako nacho.
Mm, kweli.
So that's why tuko hapa.
Mm.
Inaweza kaa ni kama testimony kidogo, lakini iko na nguvu because inatesa wazazi wengi wako katika hiyo hali ya kuteseka juu ya watoto wao, na ndio niko hapa ndio tuwaponye.
Mm. Mm. Mm.
Ningetaka labda tena kurudi kwako.
Mm.
So Maina amebadilika.
Na nimeona amebadilika. Mm, Maina amebadilika.
Hata mi najua amebadilika kwa sababu vile alikuja sio vile yuko.
Mm.
Najua kwa hapa ataongea vitu mbili tatu, lakini nataka nirudi kwako nikuulize.
Mm. Mm. Mm.
So the first time Maina alipokuja akakwambia amebadilika, ulifikiriaje kwanza?
Sasa mimi vile nilikuwa naona yenyewe amebadilika, juu alikuwa anarauka mapema, namuuliza Maina unaenda wapi?
Yes.
Ananiambia naenda church.
Yes.
Kila ile siku wameambiwa akuje, alikuwa hakosi kukuja.
Yes.
Ananiambia mimi naenda kanisani.
Yes.
Kila wakati akikuja tukijiangalilia, ananiambia mam, siku moja mkuje muone pasta wangu.
Yes.
Ni pasta anabadilisha, ni pasta amegeuza watoto wengi.
Yes.
So mimi ndio nikaamua na nikakuja na nikaona ukweli vile iko ni ukweli.
Mm. Mm. Amen.
Ndio sasa vile nilimjua kutoka pale mwanzo yenyewe wamebadilika.
Mm. Amen.
Mm.
Wacha turudi kwa Maina. Maina, Bwana Yesu asifiwe.
Sifiwe sana. Amen.
So ningetaka tu Maina utuelezee
Yeah.
uliapproachaje wazazi wako? Uliwaendeaje wakati sasa ulibadilika? Uliwaendeaje ndio ukaweza kuwaleta kanisani?
Venye sawa mama tu anasema.
Mm.
After nimekaa siku kadhaa saa nikaanza kustay huko kwake.
Yes.
Sasa alikuwa anaona nimeamka mapema, naoga, najitayarisha, natoka.
Mm. Yes.
Ananiuliza, na Maina unaenda wapi? Namwambia nimeenda church.
Mm.
Sababu hata anajua sikuwa na job.
Mm.
Namwambia nimeenda church. Yaani naona tu ameamini, lakini ile hayuko sure hayuko sure sana.
Mm. Eh. Mm.
Sasa ndo hadi nikienda hivyo sasa, sababu narudi hadi home mapema. Namwambia mimi niko na pastor nimepata ukweli na ana change watu.
Mm. Ukweli. Mm.
Hata kulingana venye anaongelesha mtu, anapenda watu, ni mtu wa Mungu, anatumia neno la Mungu kuteach watu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio hivyo nikaishi nikiwa persist wakuje wakuje. Ndo siku moja hata mimi tu venye nilitoka kustukia after service kuisha, ndo nikaona mom na sis walikuja. Nikafurahi sana na
Na unasikiaje sasa your mama akiwa kwa church na your sis?
mi feel poa sana. Mi hufurahi sana pasi.
Eh, eh,
Sababu hadi bond yetu imekuwa strong.
mm.
Hadi venye tuna relate kwa hao haikukuwaga hivyo.
Wow.
Kila mtu alikuwa biashara zake, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Lakini sasa kusema ukweli tuko bond imekuwa strong.
Amen.
Hata mzae ameanza kuniamini.
Mm.
Sababu hadi yeye tulikuwa tumegwarana sana.
Yeah.
Sasa tunasikizana.
Mm. Na unawezaje, labda unaweza jiongea, unaweza semaje kwa sababu kuna kijana labda ako pale nje, unaweza mwambiaje kuhusu our men's meeting because najua hapo ndio transformation yako ilianzia.
Hadi yeah.
Mm.
Mi kenye naweza ambia kijana mwenzangu ako hapo hivi.
Kutana na wanaume. Mm.
Kuna meeting tunafanyaga every week kuna meeting.
Mm.
Na hiyo meeting naweza omba tu youth ako hapo hivi akam. Na naweza kuambia tu wenyewe ukikamu tu na ufungue roho yako na ukuwe na imani, sababu hiyo ndo main theme yetu hapa, faith.
Mm. Yes.
Utachange na utachange.
Yes.
Sababu hata mi venye nilikuja nilika mingi tu nikaambiwa na best yangu ni aje tuende kule pasi huko chini.
Mm.
Sikumbishana na yeye nikakam.
Yes.
Na venye nilisikia hizo teachings nikasema mwenyewe sitakuwa nakosa.
Mm. Na from there sasa ukabadilika.
From there mambo yangu ikaanza kuchange hadi venye na relate na watu, mambo imechange sana yani.
Wow.
Na hata naona tu wenyewe God venye ananipeleka poa sana.
So ma'am, kwa sababu umeona change Umeona change kwa mtoto wako Maina, na kuna mama labda ako pale nje, labda ako kwa ile situation ulikuwa, ungemuadvise aje?
Mimi ningeadvise mzazi wote ako hapo, kama anaweza ona vile mtoto wake anaweza fika hapa, akuje ajoin hiyo mikutano ya wanaume, kama ni msichana ajoin hiyo ya ladies.
Mikutano. Yeah. Yes.
Na kusema ukweli, mtu ataona badiliko through Pastor Steve. Mimi nimejionea, nikisikia mtoto mzazi anasumbuliwa na mtoto, mi huwa namuelezea. Na nimuelezea akuje hii kanisa na ataona mabadiliko kwa mtoto wake kulingana na vile mimi niliona na Maina.
Yes. Yes. Yes.
Na najua kila mtoto anaweza badilika.
Amen. So mi ndio nina furaha zaidi nikiwaona as a family and then nikikumbuka how Maina came in my life, ya akiwa mlevi zaidi na akakubali kuja kwa hizo mikutano na akavumilia na akabadilika, na ati leo yeye ndio amewafanya mje kanisani. Kwangu mimi nasikia furaha kubwa sana, na hiyo inanitia nguvu ya kwamba hizi mikutano tunafanya za watu wanatoka kwa street, kwa pombe, kwa drugs, ya kwamba zitaendelea kusaidia wengi na kuleta wengi kutoka kwa, na kusaidia wengi kutoka kwa hizo njia za pombe. Na kitu moja nashukuru Mungu ni moja, nimesikia Maina ametaja restoration ya family, family coming together. So unaona sasa hamungeweza kukaa chini na Maina.
Kulikuwa tough kabisa, Pastor, sikufichi. Hata akiwa anatoshana hivi, lakini kuna mabadiliko kabisa kabisa kwa hiyo nyumba.
Amen. Amen.
Kwanza uhusiano yake na baba yake imeshika, si kama mwanzo.
Wow. Wow. Wow.
Na nilifurahia, niliona mabadiliko hadi wa leo nimeona mabadiliko, hata vile tulikuwa rasia si kama sahi, Pastor.
Sasa family iko na amani. Wow. Praise Jesus.
Tumeona mabadiliko hata tangu tuingie hii mlango na Maureen, tumeona mabadiliko makubwa sana sana sana, na mimi nafurahia.
Amen. Praise Jesus. Na hiyo restoration ya family ndio inanifurahisha. Yeah, so Maina, I believe it is not over. Kuna mambo mengi na makubwa ambayo Mungu amepanga na maisha yako, because you shall become a blessing to this family. Yeah, kwa hivyo mi najua hapo ndio Mungu anakupeleka, na najua ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri na wewe. Na nimefurahi kuongea na nyinyi because kuna family pale nje sasa najua imepona. Na kuna mama pale nje amejua sasa mtoto wake anaweza badilika. Kwa sababu na njia ya kubadilika tu ni njia ya kumwamini Mungu, kutegemea Mungu na maombi. Hiyo ndio inabadilisha. Kwa sababu yale mafundisho tulifanya hapa, tukaongelesha Maina, tukamuombea, hiyo ndio imembadilisha, hakuna jambo lingine.
Ni kweli.
Kwa hivyo tunaendelea kuongelesha, kama uko hapo nje unatusikia, tunakukaribisha mahali hapa. Ikiwa uko na mtoto ambaye ako kwa pombe, please tafuta njia umlete hapa na atabadilika. Hata through wengine ambao wamebadilika, kuona tu vile wamebadilika, hiyo peke yake itamsaidia hata yeye kubadilika. Kwa hivyo nimefurahi sana kuongea na nyinyi. Labda kama mna neno la mwisho la kusema, Maina.
Ni acha tu niambie
Na nimesikia uhusiano mzuri na baba yako.
ne
Uhusiano mzuri iko aje na baba yako kwanza?
baba yangu nasikia mzuri sana, hata tukiongea sana yeye vizuri kama wanaume wawili. Hadi tunashare tu mambo zingine poa, si kaa kitambo kugwarana gwarana.
Yeah.
Na naweza advise tu hata mtu ako hapo nje, kama unakata tei nini, usikubali ifike mahali unapelekwa rehab, mzazi haribu pesa.
Yeah.
Kubali tu hizi teachings. Na venye tu nakwambia church iko hapa Matopeni. Matopeni utadirectiwa kutoka police station hapo. Ukiulizia tu church ya Faith Rescue, mahali watu hukamkukula. Hata utadirectiwa hata kama una do ya nduthi, utafika tu hadi hapa. Tusikubali do ya wazazi ipotelee ati kwa rehab. Na ni kitu unaweza kama mtu usikize advice kutoka kwa pasi, alipishi, ni free, ataku encourage Na utajua vitu mingi kaa mimi, hadi utajua jinsi ya yani venye unafai kuishi. Asante sana.
Asante sana madam. Labda jambo la mwisho sana sana kwa wamama, ningetaka sana uaddress mama. Nimekuwa na mikutano mingi na counseling nyingi za wamama ambao wanalia sana juu ya watoto wao.
Mimi yangu ile kitu ningesema, kama ni mama ako hapo, mtoto wake anamsumbua, ama ikuwe ni mtoto wa jirani, mtu anaweza mwelekesha hapa, hiyo mikutano ya vijana ama hiyo ya wasichana, wakuwe wanahudhuria kila wakati, na itakuwa baraka kwao hadi kwa mzazi mwenyewe. Vile mimi ninahisi hata mzazi mwenyewe mtoto wake akibadilika, pia yeye akuwe na hiyo furaha. Na ningerudisha shukrani kwa pasta wetu. Vile unafanya pasta, mi huwa inanitouch sana, nasikia hadi huwa nawaambia mimi natamani hata nikue baraka kwa watu wengine, vile umekuwa baraka kwetu, umekuwa baraka kwa watu wengi pasta.
Na mtakuwa.
Mi huwa natachiwa na ile unatufundisha, ile unatufanyia. Mimi kusema ukweli, mimi hufurahia. Wamama wenzangu, tulete watoto hapa, na kuna malipo mtu anatoa na mtu atafurahia. Isikuwe hivyo mimi nilikuwa najiuliza mtoto atabadilika wapi. Nimepata mahali mtoto amebadilika. Na tutaenda mwendo pamoja pasta.